Kuarifu hapo awali ni kwamba mwanampotevu Timothy Kipnusu amerudi kazi baada ya likizo mrefu. Karibu sana Kip Half.
Asante sana mwenzangu Balo, na kila mmoja kwa mbwembwe na mahanja wananikaribisha baada ya likizo ya muda wa mwezi mmoja. Mtazamaji, karibu kwenye habari za spoti. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'onanga na taarifa kwamba waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka humo nchini Gor Mahia ilikosa kutanua pengo kileleni baada ya kufungwa mabao 2-1 na Mathare United katika uwanja wa Kasarani. Licha ya kupoteza mechi ya leo, Kogalo bado inaongoza msimamoni kwa alama 37, alama 4 mbele ya Nzoia Sugar. Tazama.
Waliokuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini Gor Mahia walikosa kutanua pengo kileleni baada ya kufungwa mabao 2-1 na Mathare United katika uwanja wa Kasarani. Douglas Kibet aliiweka Mathare kifua mbele katika dakika ya 7 kabla ya Kogalo kusawazisha mechi hiyo katika dakika ya 64 kupitia kwa Benson Omala. Daniel Otieno kisha akaifungia Mathare United bao la pili na la ushindi katika dakika ya 82.
And every match tuna approach at a time that as much as tuna win games, then inamaanisha chances zetu za kutoka relegation itakuwa iko juu.
Today we were a bit flat. I think there's no doubt about that. We were below our levels, but don't take anything away from our opponents today. I think we can't complain about the result.
Kwenye mechi nyingine, Talanta FC iliishinda Vihiga Bullets mabao 2-1 katika uwanja wa Kasarani Annex, nayo Kariobangi Sharks ikaipiku Wazito FC mabao 3-1 katika uwanja wa Muhoroni. Licha ya kupoteza mechi ya leo, Kogalo bado inaongoza msimamoni kwa alama 37, alama 4 mbele ya Nzoia Sugar. KCB Nairobi ni ya tatu kwa alama 33.